Kampuni ya Mahenge Resource imefanikiwa kugundua uwepo wa madini ya graphite katika eneo la Ulanga, ambapo wakati wowote kuanzia sasa inatarajia kufungua mgodi wa uchimbaji wa madini hayo ambayo yanatumika katika viwanda kutengenezea bidhaa mbalimbali ikiwemo kiwanda cha kutengeneza kompyuta aina ya Mac na mabati ya kutengenezea ndege. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi kompyuta kwa shule ya sekondari Nawenge iliyopo wilayani Ulanga, afisa uhusiano wa kampuni Mahenge Resource Thabiti Mbasa amesema wamefanikiwa kugundua madini hayo ambayo baada ya kukamilika kwa ujenzi wa mgodi huo kutatoa fursa kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo kufaidika na ajira. Mkuu wa wilaya ya Ulanga Christina Mndeme akizungumza baada ya kupokea msaada huo amesema unatoa fursa kwa vijana kunufaika na mgodi huo wakiwa na uelewa wa matumizi ya kompyuta.
Kwa Mahenge yanaitwa Unu. Kwa hiyo tuko eneo la Ipanko tunafanya utafiti huo. Sasa tuna muda wa mwaka mmoja tunaendelea na drilling. Tumemaliza trenching na test pit, sasa tunakwenda drilling na results yetu ni nzuri, imetoka lab Mwanza, tunapeleka ISA lab ni Mwanza na majibu yametoka mazuri. Kwa hiyo tuna hope kwamba baada ya kipindi kifupi tutatangaza mining katika eneo la Ipanko.
Ulimwengu wetu ni wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kitu hiki mlichotupatia mmetuletea kwa wakati, kwa sababu sasa hivi ulimwengu huu bila kompyuta hakuna kitu. Kwa hiyo na sisi tunasema walimu watawafundisha watoto vizuri waelewe kompyuta na tutazitumia kwenye kompyuta lab.
Muda mrefu walikuwa wanatusaidia, wamesaidia kukarabati chumba cha maabara ya geography kwenye shule yetu hii ya Nawenge ambayo sasa hivi tumeadimiti wanafunzi wa kidato cha tano, lakini pia wamekuwa wanashirikiana na sisi katika masuala mengi sana.
Na